Mimi sijambo, shikamoo.
Mzima, marahaba wa afya.
Mzima hata kabisa.
Haya, asante sana, tunakumbatiana.
Tunakumbatiana. Kwa chini hapo.
Tufungue, kuna nini ndani?
Ndani, baba ni mabomu.
Twende. Alright. Jamani, pigeni makofi. Lete mkono hivyo. Si mchezo jamani. Unasemaje watoto wetu, mmefurahi? Maji baridi na kuwekea mboga, nyama, kisamvu, maziwa. Naona vitu hivyo.
Hii ni freezer kwa ajili ya kuwekea kila kitu, kuhifadhia maharage hata kutaka kutumia wiki, wiki mbili, wiki tatu, yanahifadhiwa humu ndani.
Ndio. Sawa sawa.
Hata nyama ikichukuliwa kwa wingi haiharibiki, inakaa kwa muda mrefu ili watu wapate kuhangaika.
Nashukuru sana.
Wakati mwingine nafika watu mwingine akaleta nyama nyingi kilo 50, watu wamsipike kwa wakati mmoja.
Sasa.
Lakini nadhani hii inasaidia kuhifadhi kwa ajili ya kwamba endelee kutumia zingine katika nyama isiharibike.
Asante sana, tunashukuru. Tunashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu abariki.
Amina, amina, amina.
Na Yesu na yeye vile vile atusaidie kubariki.
Yesu Kristo anafanya yote haya, ndiye alitutuma. Haya. Na ya mashuka haya kwa ajili ya watoto.
Taratibu taratibu.
Haya. Kwa hiyo wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, siete. Amina maana yake na iwe hivyo. Siete. Ni salamu, lakini tuna tofauti ya imani na baba yetu ni mmoja tu, ambaye ndiye Mungu aliye juu. Muwe watu wa kusaidiana, nyinyi wote ni watoto wa baba mmoja. Baba yenu ni nani? Ni Mungu. Siete? Ndio nani? Baba yetu ambaye ni mmoja. Lengo ni moja tu, kuweza kuishi kwa upendo wa Mungu Baba aliyetuumba sisi viumbe wake au sisi waja wake. Sawa? Lengo ni moja tu la kuweza kumpendeza Mungu Baba aliyetuumba sisi viumbe wake au waja wake. Nimesema kwamba hapa ni nyumbani. Ni nini? Nyumbani. Hapa ni nyumbani. Mtaendelea kuona zaidi na zaidi. Maana Mungu ninayemwabudu mimi katika Kristo ananifundisha kupenda kila mmoja. Ananifundisha kumpenda yoyote, ananifundisha kutoa chochote nilichokuwa nacho. Maana sadaka iliyokuwa safi inampendeza Mungu.
Amen.
Maana kila tunachokipokea hakitoki kwa wanadamu, kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hata mlichokipokea nyinyi hichi kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Mungu awabariki sana. Niseme asante.